Zionist militias walienda wakaleta vita. You understand? Wakapiga wasee wakawaweka uoga. Sawa wasee, unajua come twice.
Twice. They only come once.
They were given the first chance when they were coming from Egypt.
Chance.
They were given that chance. Walikuja wakatoka hapo kwa hiyo shamba yao mpaka watu wengine wakuja wachukue. Ni kama Wakenya watoke Kenya wote.
Twende kama ati Uganda.
Alafu twende tukae 2000 years turudi tena hapa Kenya.
Turudi tena eh.
Eti hapa palikuwa kwetu. Na sasa hiyo tunasoma hizo nini vitabu zao za sijui inaitwa Moses, Mosaic.
Ma Mosaic, yeah.
Ehe. So I think our wasee they are using hizo sheria za Musa na the promises of Abraham, inaitwa Torah na sijui nini nyingine yenye nasema.
Kwa zile enzi za old, yeah, the Torah
They are using them as weapon.
as weapon against the Christian.
That is their first weapon against other nations.
Yes.
Kwa sababu what I believe, if their God is true, then their God should respect every other person's gods, other people's religions.
Yeah, exactly. Religion, it's true, ni kweli.
You understand? They should. Na niliona by the way those Israelites, eh? They are, wanaongea wanasema eti wanatoa example, wanasema kama unapata kama nchi zingine zilikuwa colonized, kuna zile nchi zishaikuwa colonized na Britain, kuna zile nchi zingine zimekuwa colonized na Portuguese, hizo they were colonized.
Britain, French, Portuguese, French, France,
So them wanataka kujustify waseme hata wao wamecolonize Palestine.
Yes. How? Palestine.
Unaelewa? Na unajua hii mambo yenye wanafanya ni wanakuja sasa, they want to wipe away Palestines. Unaelewa? Wakitoka hapo waende Iran, wakitoka hapo waende Pakistan.
Wende Iran. Unajua Israel ni kachokozi wewe. Unajua Israel ni kachokozi bro.
So wanaenda wakiwipe wipe hizo nations ndio wa take over. Unaelewa? Ndio wasongeshe juu. Ukiangalia Israel mahali iliendanga kalikuwa tu ka place kadogo, but with time inaenda ikipanuka.
Ikipanuka, ikipanuka.
So the idea is like to take the Arabic nations zote with time.
Zote, zote.
That is their main target.
Yes.
Unaelewa? After a certain period of time, wakuwa wameconquer like
Nation nataka kuconquer nations karibu zote.
zote za huko. Unaelewa? Wa take over. Unaelewa? Na they are doing that pole pole.
Pole pole, pole pole.
Unaelewa? That's why wanatumia Bible kusema that God aliwapea. God hakuwapea wao. God gave everybody.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Na hakuna mtu mwenye hakuna venye God wanaweza kuwa wanasema God wao anawapenda wao peke yao. God is for everyone.
Yes.
Na kama God aliumba Palestines wakiwa hawana nchi yao, then angefaa kuwaumba.
Angefaa kuua bro.
Ha? Angefaa kuwaumba juu unazaaje mtoto ama unaletaje mtoto duniani na hujui utamweka wapi? Tunaona unataka kutesa kiumbe yako.
Yule ndio kutesa yeye.
God si ndio ameumba kila mtu, ndio ameumba huyo Mjew na bado ndio ameumba Mwarabu.
Mambo ya Uarabu.
Unaelewa? So I believe that these people, they are just lying to people. They are just lying to people. They are justifying their deeds using hizo using their, they don't use the Bible, by the way.
Brainwashing Christ religion.
And if they use the Bible, I think they use the Old Testament.
The Old Testament, the Old Testament, yeah.
They use the Old Testament yenye inaitwa Torah.
Torah.
Yeah, na sijui hizo zingine Mosai, kuna ingine inaitwa Mosaic and stuff. You understand? So these people are just using that to brainwash people na ndio waendelee kutesa watu wengine. Unaelewa? Kwa sababu sasa hata ukianza kujustify tuseme kuna nchi zilicoloniziwa, ndio like we were colonized, lakini hao wasee ilibidi waende wakajicolonize na sisi tujicolonize. Mjicolonize na sisi kila mtu ajicolonize.
Na sisi tujikole.
If you have to colonize Somebody. Colonize yourself.
Yes.
Unaelewa? Na I think hii dunia waliona hapo, kwani hakuna mahali pengine duniani mahali watu hawajaenda? See, they should go there.
Yeah.
Where do they belong? Where did they come from?
Where did they come from, by the way?
Walitoka wapi hawa watu? Kwa sababu Africa, tuko Africa.
Huku ndio home.
Asians,
Wako Asia. Huku ndio mtaa. Wao walitoka wapi?
Red Indians.
USA.
By the way, USA inakuanga ya kina nani? Eh?
Sasa wanaitagwa Red Indians. Kuna jina walipewa. Like unaona ukiita Red Indians huko kwao, like hiyo ni kama kuwatusi.
Ni kama kuita mtu nini?
They are called natives, Native Americans. Hawaitagwi Red Indians, they are called Native Americans.
Hao ndio wenye America.
Hao ndio wenye America.
They were born there.
They were born in America.
Eh?
America ndio home yao, homeland.
Now who born them there?
That's their home.
Like Africans.
That's their home, like Africa. That's their home.
Like Africa, the way we come from here.
Like African. Them, they have their witchcraft.
Unaona Africa, by the way, okay, tutaenda hapo kwa witchcraft yao.
And us, we also have our, so there are people who are born.
Witchcraft. So, ukizaliwa mahali lazima ukuwe na witchcraft yako.
Yani lazima kukuwe na kauganga tu. Sijui, yani lazima kuwe na kauchawi tu.
Kauchawi fulani.
Sijui like si unaelewa tu lazima kuwe na ka spiritual.
Yeah. So checking. Africans, we come from Africa.
Yeah.
No matter where you are, if you have melanin, then your nation is black, black continent.
Yeah. Your source, Africa, black continent, and you are proud of it.
And we are proud of it. That is where you come from.
Black.
If you have small eyes, you come from
Ni hao.
you China.
China. China.
All right?
Ni hao.
If you eat a lot of chili, you come from India.
India.
My friend, I'm pet. They call themselves what?
Hare, you are, Hare, what's wrong with you? You like bossy, bossy things, you.
Buji buji.
Boji, boji, dopshe, dopshe, boji, boji.
They come from?
India.
If you are Eskimo, you come from?
You come from Iceland.
Okay. America bado hatujajua tumesema natives, eh?
Yeah, Native American.
So wenye currently wako hapo ni akina nani? We have blacks there, we have also Germans there, we have England people there, of nations making one state of United States of America.
We have, it's a cocktail of nations. A cocktail of USA is a cocktail making one state. Yeah, it's a cocktail of, yeah.
Yeah, so we can say hao ni watu marefugee wa nchi zingine.
Mariani wen, ile tu wani, ile tu.
Yeah. So like unajua there was a time Trump alikuwa anasema kila mtu arudi kwao. Una understand? Na I think he should have deported himself first kwa sababu yeah, huko si kwao.
Yeah.
Anafaa kwenda jideport wa kwanza. If it's about people going back to where they come from, then angekuwa wa kwanza kujideport. Anyway, America ina mwenyewe.
Haina mwenyewe hiyo. Ni sisi kwa sisi.
Unaelewa? Everybody akienda America you become
Ni sisi kwa sisi. Wanasema ni sisi kwa sisi.
wanasemanga hivyo. So tumehesabu tukajua kina Trump forefathers wake walitoka German wakaenda Britain alafu wakashuka huko.
Yeah.
Elon Musk ametoka South Africa. Na wazazi wake ni Madutch. You understand? So I think kila mtu already tumejua kwao. Wewe ukiona Mchina si unajua ametoka China.
Si ndio?
Ukiona Mwafrika si unaambiwa, hata unaambiwa tu automatically, are you Africa?
Ndio. Ni Afrika, yeah.
Umetoka Africa.
Umetoka Afrika.
Yani even the way you look is an ID.
Africa. Africa.
Unaelewa?
Just
So Jews, where do you come from?
Where do you come from?
You are not Arabs.
You are not Arabs, you are not African, you are not Chinese, you are not Americans, you are not Australians. Like, where do they, maybe they just came up from,
Ama ni maaliens.
yeah, ama ni maaliens.
By the way, where do they come from?
Ama ni maaliens.
Kwa sababu hiyo story yao ya kusemanga eti Israel is their promised land, hiyo story iliisha.
Hizo risilisha, bro.
We are living in a New Testament.
Hey.
New Testament.
Hey, they are still in the old block days.
All of us, we are children of God. So Wakianza kusema eti Israel ni kwao, wanaturudisha nyuma.
Sasa wacha ni wafresi, ni kama okay, si watusi, ni kama weeds.
Magugu yenye imemea kwa shamba yenye iko na
They are like magugus. Haijulikani, yani inasumbua, inasumbua.
si ndio juu, where do they come from?
We.
Juu hamtaanza kuturudisha nyuma. First time tuliwasikiza mkitoka Egypt, mkasema mnataka kwenda to your promised land. How comes mulirudi mkatoka, watu wengine wakachukua? Now kwani mtashindiaka hivyo?
No, you want to come back. Ai, Murife.
Unajua hata Murife stop running. Tena wapewe, una understand? How sure you bado hawatatoka tena like after another 2000 years warudi waanze kuua watu tena.
Alafu warudi waseme sasa tunataka kurudi kwenye tulikuwa kwa after years waseme
Huh?
wamekuwa too much.
They were first time mkapewa nchi mkaiacha mpaka hata mkuwa na caretaker.
Mkaiacha wengine akakuja, amkuwa na caretaker, amkuwa na guards.
Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona, ukiwa na shamba kwako, unaelewa, na uwache caretaker hapo na uende for a period of like 5 to 10 years, unajua ukirudi si kwako.
Si kwako bro. Eh, nimeunderstand.
Umeunderstand? Hiyo ni sheria ya Kenya.
Eh.
Unajua ukirudi si kwako.
We.
Yes. Ununue shamba mahali, ujenge vizuri, alafu uende uache caretaker ama uiache tu hivyo na mtu mwingine aingie akae hapo, ukujangi 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 10 years, urudi utapata mtu mwingine pale, si ni ukweli?
Alafu niache for 10 years. Alafu niende. Eh. 3 years. Eh. Eh. Eh.
Utapata amepanda miti, amekuwa kilima, amejenga familia.
Amejenga, ako na familia.
Sasa unataka aende wapi?
Eh, umekuja.
Hapo ni kwake, hata serikali inajua hivyo, hapo ni kwake.
Juu umeenda
So imagine Israels wametoka Israel mahali wanasema walikuwaga wako 2 years ago.
2000 ni 2000 years ago.
2000 years, 2000 years ago. And then after 2000 years, 1948, wanasema sasa wanataka kurudi. Waende wapate kuna watu wamekuwa pale for 2000 years.
Mungu amewaeka hapo.
Mtu amekaa pale for 2000 years.
Anajua huku ndio mtaa.
How many generations?
Eh, many, many, many generations.
How many generations?
Many, many.
And how sure you are an Israelite?
Yes, how sure?
Kwa sababu after 2000 years hakuna DNA inaweza trace mtu mpaka eti ukakuwa hakuna DNA.
Hakuna, it's already filtered out.
So I think ile yao is like wako delusional.
Yeah.
Unaelewa? They just want to identify because they have nowhere they belong. So they have to identify themselves with something. So they start calling themselves Israelites.
Israelites.
Because they have nowhere to belong. Africans will belong to Africans. Hata mniga akitoka Amerika kuja hapa atapewa shamba, is an African.
Eh, he's in Africa.
Asian mchinku akitoka America and China atapewa shamba. He's a Chinese.
He's a Chinese.
Either anaongea Kichinese ama aongei, but anakuwa identified.
Au muongee identity, hii ni identity yake.
Sasa Israelites after all those years waliwezaje kujua wao wametoka Israel 2000 years?
2000 years, generations ngapi hizo?
Hey.
Mingi sana.
Na ni nani alifanya hiyo DNA akajua kila mtu mwenye ako Israel au wenye wanajiita ma-Israelites ni ma-Israelites?
Walitoka wengine.
Eti all those people waende wakipimwa, we ni Muisraelite. How did they identify them?
How do you identify you? It's already filtered out.
So is that not a lie?
It's already filtered out, bro.
Huh?
Yeah, hiyo nayo wanajichocha hiyo.
So they are just misusing people for their resources.
Wanajichocha.
Unaelewa? So ni watu wezi wameona waende wachukue hiyo sehemu kwa sababu iko na resources. Unaelewa? In the name of God's promise. Kwa sababu if Abraham was promised to be the father of nations, as many as the sea, the sand of the sea, then all these nations everywhere, Africa, America, Asia, everywhere, those are the nations which God promised Abraham, not that one small nation there yenye inaleta chaos. Unaelewa? Na because these people hawa ni wakora. This actually we can say that aka ka nation Ni kazi imetengenezwa na mtu fulani na madhumuni fulani. Unaelewa? It's a mafia nation. Can we call it that?
Yeah.
Huh?
Mafia nation.
It's a mafia nation ya mtu mwenye ako na kazi yake yenye anataka kufanya. Una understand? So Nakba is what happened.
Yeah.
And they are still doing more and more of that, kwa sababu just imagine uamke tu siku moja upate mahali ulikuwa unaita kwenu, eh?
And more, yeah.
Eti sasa mahali unaita kwenu, unaona pale kwenu pale nyumbani, wewe hata ukienda wapi uzunguke utarudi wapi?
Hapo hapo.
Alafu wewe siku moja urudi usikie kuna mtu amejileta pale amekuja kusema eti 2000 years ago hapo kulikuwa kwao.
Ai.
Na kupige.
Hey. Bro.
Na kupige.
Atunipige aye.
Na kumade.
Ah.
Yani imagine, can you fathom that? Huh? Yaani wewe umeenda kwenu, babako amekupigia amekwambia wewe ni aje Fox? Hebu kama hivi.
Kuna ngori.
Kuna ngori, kuna jamaa alisema eti 2000 years hapa kulikuwa kwao. 2000 years.
2000 years. Hata uko na majini hata wewe.
Kwani haukufi?
Ah. Ai, kwani ukufi?
How do you know this was your place?
Yeah.
Na 2000 years ago, hata by the way, let me tell you, those people waache kutudanganya.
Ah, hii ni chocha manzi.
Waseme tu wanataka oil.
Kama ni jaba anakula mingi, wapunguze.
Waseme tu wanataka oil.
Sasa tunataka mafuta wasaidiwe bana.
Kwa sababu hiyo upuzi yao hapana.
Kama ni
But the problem is unapata kitu kama hii bro, kukuja ku unsettle watu wenye walikuwa wamesettle, it's a very bad thing. It's a very bad thing. So that is the story. Now leave your comment there.
Yeah, like what do you think?
What do you think? Like, comment, share, so that we can keep on giving you these stories.
What do you think? Sexy stories.